How are you doing my people? Mnaendeleaje kwa sasa? Mimi niko shwari, niko buheri wa afya kama unavyoniona sasa hivi. Siko hapa kuzungumza mengi kuhusu klabu yako Arsenal. Manchester United. Tutaongelea hayo siku nyingine, lakini kwa sasa tuongelee kuhusu Cristiano Ronaldo. Amechukua kombe kwa mara ya 10 ama amechukua tuzo kwa mara ya 10 akiwa na klabu ya Juventus. Akiwa na klabu ya Juventus? Hapana, amechukua kama yeye kule Ureno, mashindano ya mwanasoka bora Ureno, yeye ndio ameshinda. Ameshindana na kina Bernardo Silva na amewashinda, ameingia na wachezaji wadogo tu ambao kwamba hawangeweza kumshinda Cristiano Ronaldo kwa sababu ana uzoefu. Na tumeona uzoefu wake pamoja na Messi ukiwaponza, naam, ukiwaponza kwa sababu waliingia kwenye mashindano ya tuzo ya UEFA na Virgil van Dijk, beki wa Liverpool, akachukua ushindi, mchezaji bora wa mwaka, msimu ama msimu, naam, msimu mwaka 2018 mwaka 2019, Virgil van Dijk mwanasoka bora. Cristiano Ronaldo alipigwa chini. Angalau Messi alipata kikombe cha kufutia machozi, lakini Cristiano Ronaldo alitoka kaputi bure bila kikombe chochote. Anyway, sasa hivi amepata kikombe cha kufutia machozi. Oh, yeah. Ama tuzo ya kufutia machozi. Tuzo ya kufutia machozi. Na itakuwa ni tuzo ya 10 mfululizo kule Ureno. Yeye amechukua sasa hivi kwa mara ya 10. Ameisaidia Juventus kushinda Serie A mara 8. Anaitwa Cristiano Ronaldo ama CR7. Sasa hivi kuna mabadiliko fulani ya jezi namba ambapo kwamba itasababisha abadilishe jina, atakuwa anaitwa CR9, yani CR9 atakuwa anaitwa Cristiano Ronaldo nambari 9 badala ya nambari 7 kama tulivyomzoea. Alex Ferguson baada ya kupata tuzo ile alimnyunyuzia, alimwagia, alimnyeshea sifa kijana huyu Cristiano Ronaldo. Ni kijana wake kwa sababu alimsajili Manchester United, ambapo Cristiano Ronaldo alitengeneza jina, alijikuza akiwa na klabu hii ya Manchester United. Sasa hivi akamsifu sana baada ya kushinda tuzo ile. Ni kijana wake, ni mtoto wake, ni mtu ambaye amemkuza kisoka, amemwona akikua, akitengeneza jina, akawa maarufu. CR7 akalipata mwaka wa 2007. Cristiano Ronaldo, kama sijakosea hapo, jina CR7 likaanza kuchipuka, akaanza kujulikana kila sehemu. Na sasa hivi ni mtu maarufu, mtu maarufu. Ila CR7 goodbye, CR9 welcome home. Sasa si tusherekee pamoja katika Tatu Poa. Lulu FM inasherekea miaka 3 ya kuwa hewani. Mwaka 2016 ndio mwaka ambao kwamba kituo cha habari cha Lulu FM kilikuwa kinaanza rasmi. Kwa hiyo tuisherekee pamoja rafiki, na ndani ya Lulu Viwanjani pia tunasherekea pamoja. Tunasema wewe hapo tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi muda wote. Yaani wewe rafiki wa dhati umekuwa nasi muda huo wote. Na wewe hapo kama partner, customer ambaye umeleta biashara, wewe pia tunakuenzi. Lakini vitu vitatu, Lulu FM, msikilizaji, na wewe hapo customer ambaye umeleta biashara yako kwa matangazo. Kama sisi watu watatu, Lulu FM haingekuwa. Yaani Lulu FM partner pale wa clients, partner, customer,